Kwa kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikitokea, kuvuliwa chama ama kutoka kwenye nafasi fulani, lakini wamekuwa wakizungumza haya mambo ambayo yanaonekana katika jamii ni ya kweli kabisa, yamekuwa yakitokea na watu wamekuwa wakijiuliza, lakini baadhi ya viongozi wamekuwa wakileta majibu sasa hadharani na vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti na matukio kama hayo. Tumemtafuta Hosea Benjamin, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Katika kauli hizi ambazo anaziona kupitia mitandao ya kijamii na zinazotokea, viongozi wanazungumza, yeye anazitafsiri vipi? Lakini pia yeye ni moja kati ya watu ambao huwa wanafuatia pia masuala ya uchaguzi. Kwa kauli kama hizi zinampa tafsiri gani? Hosea, kwa wewe unatafsiri vipi?
Mimi naweza nikaitafsiri hiyo kama kauli ya serikali kwa sababu tunapomzungumzia mkuu wa wilaya yule ni mwakilishi wa rais kwa ngazi yake, kwa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo anapozungumza yeye anazungumza kwa niaba ya serikali, na kwa wakati mwingine mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo yote hayo yanayotoka hadharani hayawezi yakatoka hadharani kama hayajajadiliwa kwenye vikao vyao. Kwa hiyo aidha yamejadiliwa kwenye vikao vya chama chao, kwa sababu na yeye ni mjumbe wa kamati ya siasa kwa ngazi husika. Aidha yamejadiliwa kiserikali, kwa sababu ni mwakilishi wa rais kwa ngazi yake. Na hayo imekuwa ikitokea mara kwa mara. Tumeona hapo kipindi cha nyuma aliyekuwa waziri wa habari na mawasiliano Nape akiwa kule Kagera, kuna kauli ambayo alijaribu kuizungumza ya namna ambavyo michakato ya uchaguzi inavyofanyika, kwamba wao ndio waamuzi, kwamba nani atangaze na nani asitangaze. Kwa hiyo ukaona kwamba akatolewa kwenye nafasi yake, na tumeona hii kauli ya jana hii ya DC wa Longido amejaribu kuzungumza kwa namna ambavyo mchakato wa uchaguzi ulifanyika mwaka 2020, akiwaeleza madiwani wa wilaya yake kwamba wote hawakushinda na walipita bila kupingwa. Maana yake kama uchaguzi ungelikuwa wa haki na uwazi, wasingekuwa kwenye hizo nafasi. Kwa kauli hizo naweza nikazitafsiri kwamba ni kauli ambazo hazina afya sana, na ni kauli ambazo wanadhihirisha yanayofanyika gizani, wanayaleta hadharani. Na kama kulikuwa na nia njema kwamba isingekuwa tu wanatenguliwa kwenye nafasi zao, wangelikuwa wanachukuliwa na hatua za kisheria. Hapo tungejua kwamba serikali inayoyafanya ni maamuzi sahihi. Lakini kama mtu anatoa kauli za namna hiyo na inadhihirisha kwamba hao tayari wameyajadili kwenye vikao vyao, na kama hawajajadili kwenye vikao vyao, maana yake hatua za kisheria zingelikuwa zinachukuliwa, isingekuwa inakomea tu kutenguliwa na acho tu hivyo. Hachukuliwi hatua za kisheria kwa sababu hayo ndio wanaoyajadili na ndio yanayofanyika. Hayo ni maoni yangu ambayo naweza nikasema hivyo, ndugu mtangazaji.
Kwa utaratibu ambao umefanyika wa kumtengua nafasi hiyo, kwako wewe unaona bado haujatosha kabisa?
Hautoshi kabisa, hautoshi, kwa sababu kwa kauli kama hiyo, kama ingelikuwa ni uongo, hayo aliyoyatamka kwamba hayakufanywa na serikali na serikali haifanyi hayo, angekuwa ameshachukuliwa hatua saizi, asingekuwa yuko mitaani. Lakini kwa kuwa anayozungumza ni ya ukweli na ametoa siri zao, na ndio maana bado yuko mitaani. Kwa hiyo kama isingekuwa ni kweli aliyozungumza kwamba amezungumza ni uongo, angelikuwa mikononi mwa vyombo vya dola na TAKUKURU ingekuwa inafanya uchunguzi na hatua za kisheria zingelikuwa zinachukuliwa hadi sasa.
Hosea, haya tunayaona tukiwa tunaelekea katika chaguzi mbili, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Tafsiri yake ni nini? Inaleta picha gani hasa kwa ambao watakuja pia kupiga kampeni mwaka 2025 mwakani?
Inatoa tafasiri mbaya sana katika ustawi wa wananchi, kwa sababu kwanza inatengeneza hofu inayotengenezwa kwa maana kwamba wananchi hawana maamuzi ya kuamua yule kiongozi wanayemtaka, kwamba wanaoamua kiongozi ni wale ambao wana mamlaka, ni wale ambao wanashikilia dola. Na pia inatoa tafasiri.
Ya kwamba uchaguzi unaweza usiwe wa haki na huru, kwa sababu tumeona malalamiko mengi ambayo yanatolewa na wadau mbalimbali wa vyama vya siasa na wadau wengine wa haki za binadamu kwamba mchakato wa uchaguzi hauko huru, na kuna sheria ambazo zimepitishwa hivi karibuni, ni sheria mbaya sana ambazo zinalalamikiwa. Kwa hiyo tafasiri ambayo tunaiona inaweza ikatengeneza mazingira ambayo sio rafiki sana tunapoelekea kwenye chaguzi hizi mbili, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka kesho. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba viashiria vinavyoonyesha na ndivyo vinavyoweza kujitokeza katika chaguzi zinazokuja mbele yetu.
Sawa, Hosea, tukushukuru sana, tukutakia asubuhi njema. Asante sana kwa uchambuzi wako.
Nakushukuru pia.
Okay.
Yeah.